Katika kulijibu swali la haki ya kuzaliwa ya Mtanzania, Dr. Shabani Fundi anaungana na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV.
American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tumekutana na mwenyekiti wa kampeni ambayo inaendelea sasa hivi online kuhakikisha kwamba haki ya Mtanzania ya kuzaliwa haipotei. Tumemtembelea hapa Atlanta, Georgia, Dr. Fundi Shabani. Karibu.
Asante sana, asante sana kaka Dr. Nigula. Nashukuru sana kwa kuja kunitembelea ili tuweze kuongea mawili matatu kuhusu haki ya Mtanzania, especially haki ya kuzaliwa ya Mtanzania. Sisi kama kikundi ambacho tumekutana tu na kukubaliana kwamba tu explore hii issue na kuhamasisha Watanzania wote wale wanaoishi nje na wale wanaoishi ndani ya nchi kuelewa kwamba kuna umuhimu wa kuwatambua Watanzania waliozaliwa Tanzania pamoja na vizazi vyao ili waendelee kubaki kuwa Watanzania, kwa sababu hiyo ni haki ya msingi ambao wanapewa na katiba ya Tanzania.
Dr. Fundi, najua kwamba zoezi hili limeanza kwa muda mrefu sasa na linaendelea kupitia GoFundMe pamoja na mitandao ya jamii au social media. Sasa kwa Watanzania ambao waliokuwepo nyumbani, kwa sababu ukiliangalia swala lote kwa ujumla wanafikiria kwamba hili ni swala la watu wanaishi ughaibuni tu au diaspora. Hebu fafanua zaidi kuhusiana na hilo, Dr. Fundi.
Yeah, ni kweli kabisa hili swala linaonekana kama ni swala la watu ambao wanaishi nje ya nchi ama diaspora, lakini kiukweli hili swala linawahusisha Watanzania wote.
Ndiyo.
Katiba yetu haiongelei Mtanzania ni nani, ambacho ni kitu muhimu sana kinatakiwa kiwepo kwenye katiba ya Tanzania. Bila kuwa na sifa za Mtanzania inakuwa rahisi kwa watu kutumia vyombo vyetu vya uhamiaji kuwabambikia kesi watu kwamba sio Watanzania hata kama ni Watanzania. Kwa hiyo ni swala muhimu sana la kulielewa vizuri na vile vile kuweza kulifanyia ufumbuzi. Tunachotaka sisi ni kuhakikisha kwamba katiba ya Tanzania inamtambua Mtanzania, inaweka sifa za Mtanzania, unaweza kupataje Utanzania na unaweza kuupotezaje Utanzania. Sasa hivi ukiangalia kwenye vyeti vya kuzaliwa vya Tanzania vinaonyesha kwamba birth certificate haiwezi kuwa kisababishi cha wewe kuwa Mtanzania. Sasa tunamtambuaje Mtanzania kama bila kuwa na kitambulisho kinachomfanya mtu kuwa Mtanzania?
Sasa hicho kitambulisho mnataka kiingizwe katika katiba au hicho kitambulisho kinataka kitungiwe sheria cha kuhakikisha kwamba huyu ni mzawa wa Tanzania? Dr. Fundi Shabani.
Hapana, sisi ishu yetu kubwa sana ni ile haki ya uzawa. Hiyo ndio ishu yetu kubwa sana. Tumeangalia katiba, vifungu vingi vya katiba vinakinzana na sheria ya uraia ya mwaka 1995. Nitakupa tu kwa kifupi.
Ndiyo.
Sheria ya katiba ya Tanzania inakupa fursa kama Mtanzania kupitia due process. Unaweza ukaacha uraia wa Tanzania ama ukabaki na Utanzania kwa kupitia due process. Lakini ukiangalia hii sheria ya mwaka 1995 inakwambia tu kwamba ukichukua uraia wa nchi nyingine unapoteza uraia wa Tanzania automatically. So hakuna due process pale. Kitu ambacho ni kikubwa sana kwenye hii issue. Ni kama kwa mfano kuna sheria za mauaji.
Ndiyo.
Like, labda umeenda umemuua mtu. Kuna sheria ambazo zinakupasa uende mahakamani ili ipatikane suluhu kupitia mahakamani kwamba wewe uuawe ama usiuawe.
Ndiyo.
Lakini hawawezi tu kuchukua lungu ama panga na kukuua kwa sababu tu umemuua mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna automation ya kupoteza uraia wa Tanzania. Kuna process nzima. Unajaza fomu, unalipa $60, inaenda kwa waziri wa mambo ya ndani na yeye anaweka rekodi zake na watakuhoji kama wanakwambia kweli umefikia vigezo vya kuukana Utanzania, unaukana Utanzania, lakini huwezi kuukana Utanzania bila kupitia hiyo process ambayo tunaita due process.
Due process ni kitu ambacho muhimu sana kama ulivyozungumzia, ambacho hakipo katika niseme tu sheria ambayo iko sasa hivi ambayo inazungumzia hiyo birthright. Sasa turudi katika kuwahamasisha Watanzania walikuwepo nje na ugau, nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Unawaambia nini kuhusiana na zoezi hili ambalo wewe kama mwenyekiti wa kamati hii kwako Dr. Fundi Shabani?
Asante sana, asante sana Dr. Nigula. Kwa Watanzania wote, sisi hatubagui, tunataka Watanzania wote, ili ni jambo letu. Na kama Rais Kikwete aliposema hapo zamani kwamba kilio kina wenyewe. Sasa hichi ni kilio chetu sote na sisi ndio wenye kilio hichi.
Ndio.
Kwa Watanzania ambao wanaishi Tanzania, huwezi kujua lini unaweza ukatoka nje ya nchi na ukakumbana na haya matatizo. Kwa wewe sasa hivi ni mwathirika mtarajiwa bila kutoka nje ya nchi. Kwa wale ambao wanaishi ndani ya nchi na wanaishi mipakani, wanaelewa wazi wazi hizi kesi ambazo watu wanapatiwa kwa sababu tu ya kuambiwa kwamba wewe sio Mtanzania na hawana vidhibiti vingi vya kuweza kujitambulisha kwamba wao ni Watanzania. Kwa hiyo na wao vile vile wanaathirika na hili jambo. Juzi tu niliangalia video ya huku Kilimanjaro.
Ndio.
Walikuwa wanaongea wanakijiji, wanaongea kuhusu bwana mmoja ambaye alioa mwanamke Mkenya, lakini sheria ya uhamiaji inamwambia kwamba alipe pesa kwa huyo mwanamke kubaki nchini, wakati yeye alikuwa anaona ni swala la kawaida tu, unamuoa jirani yako, unamleta nyumbani, anaongeza ukoo kwa mambo kama hayo.
Ndio.
Lakini hiyo sheria ya mwaka 95 inamtaka yeye yule bwana kulipa faini ya kumfanya huyo mwanamke wake abaki kuwa Tanzania ili apate hivyo karatasi za kuishi Tanzania. Kwa wale ambao wanaishi nje, hii issue ni ya kwetu sote. Kama una passport ya Tanzania, kama umeshachukua passport ya nje, wote sisi ni waathirika. Kwa wale ambao hawajachukua pasipoti ya nje, inawezekana ukawa una watoto. Watoto wako wakifika miaka 18 wanatakiwa wakane either Utanzania ama uraia wa nchi ambayo wanaishi. Kwa hiyo sisi tunaona hiyo ni kitu ambacho sio sahihi, kumlazimisha mtoto wa miaka 18 akane uraia wa nchi ambayo amezaliwa ama akane uraia wa nchi ambayo unatokana na nasaba yake, ya damu ya vizazi vyake. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaona kwamba sio vitu vizuri. Na kwa wale ambao wamechukua pasipoti za nje, tunaomba sana tushirikiane kwenye hili, kwa sababu hii italeta suluhishi ya kuweza sisi kutambulika kama Watanzania.
Sasa Dr. Fundi, kabla hatujamaliza mazungumzo haya, umezungumza mambo mengi sana ambayo yanaweza kufanywa katika ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unawapelekea ujumbe gani wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watunga sheria wa Tanzania na wanasheria kwa ujumla? Kwako Dr. Fundi.
Asante sana Dr. Nigula. Kwa watunga sheria ama wabunge wetu, wanatakiwa waliangalia hili jambo kwa kina. Kwa sababu sasa hivi Tanzania ni nchi iliyopo katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuna nchi kama saba za Afrika Mashariki, nchi tano za Afrika Mashariki: Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, wote hawa wana dual citizenship. Kwa hiyo wananchi wa East Africa ambao wengi wao tayari wana dual citizenship watakuwa na uwezo wa kuingia Tanzania na kufanya mambo yoyote yale ambayo yanaruhusiwa kwenye jumuiya ya East Africa ambayo Watanzania waliozaliwa pale hawawezi kuyafanya kwa sababu tu wamechukua pasipoti ya nchi nyingine. Kwa hiyo kiuchumi si tunaenda kwenye hii issue ya kugombania kiuchumi, kuwapa hadhi au kuwapa uraia wa Tanzania wanaoishi nje itatusaidia sana kwenye hii competitive advantage na hao watu ambao wanaishi nje kwenye East Africa. Kwa hiyo tunaomba sana mliangalie hili swala, sio tu kwa mambo ya kisiasa, bali tuliangalia kwenye mambo ya kiuchumi vile vile.
Tumalizie sasa mwisho ujumbe wako kwa waziri wa mambo ya ndani ambaye anaishughulikia taasisi ya kiserikali ya uhamiaji na waziri wa katiba na sheria. Nini ujumbe wako kwa wao wote wawili?
Kwa waziri wa katiba na sheria, mi ningependa tu aangalie katiba, Sura ya 5 kifungu kidogo cha pili ambacho kinaelezea uwepo wa dual citizenship kwenye katiba yetu ya mwaka 77. Inachoongelea kwamba Mtanzania mwenye uraia wa nchi nyingine, katiba inalipa mamlaka bunge kutunga sheria ambazo zitamzuia huyo raia wa Tanzania mwenye uraia mwingine asipige kura. Sisi ndio tunataka turudi huko kwamba una uwezo wa kuwa na uraia zaidi ya Tanzania, ila tu huruhusiwi kushiriki kwenye kupiga kura. Hicho tu kwa waziri wa katiba. Kwa waziri wa mambo ya ndani, tunaona kwamba sheria hazifuatwi. Japokuwa zipo sheria za immigration na nini, lakini hizo sheria hazifuati. Kwa mfano, kwenye katiba, kwenye sheria ya uraia ya mwaka 95 inaelezea wazi wazi kwamba mwanamke akiolewa na mwanamume nje ya nchi na kupitia ndoa akapata uraia huko nje ya nchi, basi huyo mwanamke anaruhusiwa kubaki kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni dual citizenship. Lakini kwa upande wa mwanamume ambaye anaoa mwanamke wa nje, akija na huyo mwanamke akaishi naye pale Tanzania, huyo mwanamke anaruhusiwa moja kwa moja kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo kuna ukinzani, hizi sheria zinakuwa ni sheria za kibaguzi. Kwa hiyo tunaomba zifanyiwe marekebisho ili ziondoe ubaguzi ambazo zinazifanya hizo sheria kuwa batili, kutokana na kwamba katiba yetu hairuhusu kutengenezwa kwa sheria ambazo zitakuwa za kibaguzi.
Asante sana. Huyu anayezungumza nasi au alikuwa akiongea nasi ni Dr. Fundi Shabani ambaye tumemtembelea hapa Atlanta, Georgia. Asante sana kwa kuungana na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Asante sana Dr. Shabani.
Asante sana.